Mwingine bali ni Mwalimu Huruma Gadi, mtumishi wa Mungu huyu. Naomba makofi mengi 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 kwake. Yaani makofi hayo ni kama tunamzomea vile, lakini nahitaji makofi mengi kabisa. Huyu kwa cheo alichonacho nadhani sistahili hata kumzungumzia, lakini kwa uchache ni mwanzilishi wa huduma ya Neema na Kweli, vile vile ni mwandishi mzuri tu wa vitabu na ni mwalimu maeneo mbalimbali. Amekuwa akifanya huduma hiyo kwenye radio na channel zingine nyingi nyingi. Kwa hiyo nadhani yeye atatuambia why champions we are here today. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya jioni. Okay, kulikuwa kuna muhusika ambaye angezungumza kwenye hichi kipengele cha kwanza. Kwa bahati mbaya sijui kama hajafika bado. Kwa hiyo nitazungumza maneno machache kwa niaba yake kuelezea dhana nzima ya Champions for Change Gathering. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikiwezekana nitaunga na kile ambacho nilitakiwa nikizungumze mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mko kimya sana? Hamjawahi kuona mtu mweusi kama mimi? Eh? Ama hamjawahi kusikia mtu anazungumza lafudhi ya Kichaga alafu yuko mjini? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Champions for Change kama ambavyo tumejaribu kuainisha hapo, lakini nieleze kwa kifupi tu ni kwamba ni mkusanyiko wa watu ambao walikuwa wanatamani kuleta mabadiliko chanya katika jamii, lakini muda ukawa ni tatizo kwao, kwa maana ya kwamba wangependa wafike kwenye jamii walete mabadiliko, kwa maana ya kusaidia watu waweze kufikiri tofauti, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, unajua ama hujui, watu wengi ni mateka wa mazingira yao. Kwa nini wanakuwa ni mateka wa mazingira yao? Ni mateka kwa sababu ya namna fulani ya kufikiri ambayo iko katika jamii ambayo wote inatubana. Na kwa maana hiyo ukitaka kutoka lazima ubadilishe namna unavyofikiri. Nitoe mfano mdogo. Unaweza ukawa umetokea kwenye familia ambayo labda ni maskini, hawana uwezo, hawajasoma, na kwa maana hiyo kama uko kijijini unaambiwa kwamba ukifanikiwa sana ni kumaliza darasa la 7, na baada ya hapo jishughulishe na shughuli za kilimo ama shughuli za kufuga ndogo ndogo, na kwamba hutakaa utoke kimaisha. Sasa ukitaka uweze kutoka lazima ubadilishe namna ambavyo unafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki hiyo basi, ndugu hawa walikuwa wana kiu na shauku ya kufikia jamii, lakini kwa sababu ya muda na wakati mwingine kwa sababu ya kukosa utaalamu, wakawa wanatafuta tunafanyaje fanyaje basi kutimiza hiyo azma ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii, pamoja na kwamba muda wetu ni finyu, pamoja na kwamba labda hatuna maarifa ya kutosha kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo katika tafuta tafuta yao wakakutana na kile ambacho mimi ninakifanya, na kwa maana hiyo wakaamua kujiorganize kwamba wasapoti kile ambacho nakifanya, ikiwa ni njia ya wao kuweza kufikia jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichowafanya wafanye hivyo ni sababu mbili kubwa. Moja, walisema unachokifanya ni kizuri, lakini shida ni kwamba watu hawakujui. Wangapi wamewahi kunisikia ama kuniona? So unaona, ukiacha washikaji tuliokuwa nao ba mwake wapo, haleluya. Lakini wengi hamnijui wala hamnifahamu. Lakini nikikwambia kwamba nina zaidi ya miaka 12 ninafundisha, unaweza ukaamini? Ndani ya taifa hili la Tanzania. You see? Kwa hiyo wakaona kwamba kuna umuhimu wa kutafuta namna ambavyo jamii itajua kwamba kuna mtu yupo anafanya kitu cha namna hii. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nilipowashirikisha kile ambacho nataka kukifanya, kwa sababu tunatoa vipindi vya redio kila siku, sio redio zote, Nikupe mfano mdogo tu, kwa mwaka juzi na mwaka jana, kwa kila mwaka tumetumia milioni 56 kila mwaka, jumla ni milioni 112, na mwaka huu tunatarajia kuongeza, na unaweza ukaona ni gharama, kwa sababu vipindi vya redio tunavirusha kila siku kwa nusu saa, na kwa maana hiyo ni gharama kubwa. Kwenye mitandao ya kijamii sio ngumu, unapeleka kwenye YouTube, unapeleka kwenye WhatsApp, unapeleka kwenye nini, ni rahisi. Lakini sio Watanzania wote wana simu za kisasa, sio Watanzania wote wana uwezo wa kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunawafikiaje basi hao wa vijijini, hao wasiokuwa na uwezo? Tunawafikia kwa njia ya redio. Bwana Yesu asifiwe. Na nilivyowaambia kwamba nina mpango wa kupanua kwenda Tanzania nzima na redio ambazo zinahitajika ni redio 15, wakaniuliza ni kiasi gani ambacho kinahitajika. Nikawaonyesha hesabu, wakakuta inahitajika milioni 30 kwa mwezi, kwa hiyo kwa mwaka ni milioni 360. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua milioni 360 sio hela ndogo? Tuko sawa? Kwa hiyo akasema, kwa nini usituruhusu tukaanza kujiorganize na kutafuta watu wengine wenye moyo wa kutaka kuleta mabadiliko katika jamii kama sisi, wenye shauku ya kuona mabadiliko ya kweli katika jamii, ili waungane na sisi tuweze kusupport kile ambacho nakifanya. Na kwa maana hiyo hatua mojawapo ikawa ni hili tukio la leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine, ninaandika vitabu na kuna kitabu nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Ukiri, na shida kubwa tulionayo kwenye jamii ni namna ya kuzungumza. Nitaelezea muda sio mrefu. Lakini kitabu hichi walau target tunataka kifikie watu 100,000 katika jamii, haswa viongozi wetu wa kiroho walioko vijijini na walioko maeneo ya pembezoni mijini, ama maeneo ambayo yako katika hali duni, hawana uwezo wa kununua vitabu kama hivi. Na kwa maana tukasema tutafute watu ambao watakuwa wako tayari kutoa mapato yao ili kuhakikisha vitabu hivi vinawafikia wale ambao hawana uwezo, kwa sababu wote mnafahamu utamaduni wa kusoma Tanzania ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimalizie kwa kusema hivi. Of course walinijaribu kunishawishi, nilikuwa mzito kwenye kufanya hili. Lakini baada ya kutafakari nikaanza kukuta wangapi wamewahi kuchangia harusi hapo? Kipaimara, ubatizo wa mtoto mchanga, karibu wote, si ndio? Na Tanzania culture yetu, utamaduni wetu, tunachangia sherehe. Nilikuwa naongea na rafiki yangu pale nyuma kwamba harusi ni sherehe ambayo inachukua takriban masaa 4, na mnachanga, mnakaa kwenye vikao. Alikuwa ananieleza hapa vikao vitano ndani ya miezi mitatu kuandaa harusi. Alafu mkikutana mnakula na kunywa, na vitu vyote mnavyokula na kunywa mnavipeleka chooni siku hiyo hiyo, wala sio kesho yake. Kwa hiyo mnachanga hela mamilioni, alafu mnakula, alafu wote mnaelekea wapi? Je, hatungeweza kufanya makubwa zaidi kwa hicho? Sisemi usichangie harusi, sio kanyelewa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo tukaona kwamba wako watu wana shauku ya kuleta mabadiliko lakini hawajapata hiyo fursa. Wengine warafiki zangu wanafahamu hapa, ukitoka na laki weekend siku ya Jumamosi, wangapi wanajua hairudi? Naam. Laki hairudi. Unaenda kule mtaangalia mpira, utakula kuku kidogo, mtakunywa kinywaji hapo, baada ya hapo imekwisha. Lakini kwa laki yako ama 50,000 una uwezo wa kusababisha maisha ya mtu mwingine akabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ndio lilotukusanya hapa leo hii. Kutakuwa kuna uzinduzi wa kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri, ikiwa ni hatua mojawapo kuelekea kwenye kudhihirisha kwamba kweli sisi tuko tayari na kutaka kuleta mabadiliko katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nirudishe sijui kwa MC kidogo, nadhani utangulizi huo unatosha. Alafu ama naruhusu niendelee kuongea moja kwa moja, niongee yale ya kwangu sasa. Hayo nimesema kwa niaba ya yule ambaye alitakiwa aongee. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nirudishe kwa MC.
Asante namna hiyo. Nadhani sasa, sidhani kama nitakuruhusu uondoke, ila yule aliyechelewa ambaye alikuwa amepitia document yupo.
Aha.
Sawa. Clay, tafadhali. Clay Waifan. Clay, jamani, huyu ni mwanasheria kabisa by professional, a lawyer, yuko pale Leeds na hawa watu wa mazingira.
Lawyer.
Karibu. Karibu sana kwa dakika chache, kwa sababu dakika zako zilishatumika. Dakika chache sana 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 sana.
Mabibi na mabwana, habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi kama ambavyo nimetambulishwa na MC, majina yangu ni Clay Mwaifwani. Mimi ni mtumishi wa Mungu, eh? Ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu kama ambavyo mwalimu Gadi ni mwalimu na nimekuwa kwenye mikono yake, naendelea kujifunza. Nafurahi kuona mwitikio mkubwa kwa ajili ya hiki ambacho tunatamani kukifanya siku ya leo na tunaamini kuwa kitafanikiwa. Kama ambavyo maandishi yetu yanajieleza kwamba hii ni Champions for Change Gathering. Change maana yake mabadiliko. Sisi ni machampion ambao tunataka kuinfluence mabadiliko. Kila mtu kwenye nafasi yake, kila mtu mmoja mmoja mahali alipo anaweza kuwa champion for change. Kila mtu anaweza kuwa sababu ya mabadiliko, kila mtu anaweza kuinfluence mabadiliko. Kuna mabadiliko ya aina nyingi sana. Kwenye kila nyanja, kwenye kila kala ya maisha kuna mabadiliko. Sisi mabadiliko ambayo tulikuwa tunatamani kuyaona ama tunatamani kuyafanya ni mabadiliko kwenye maisha ya watu. Tunaamini kwamba tunaweza kuwa zaidi ya tulivyo leo. Tunaamini kwamba kila mtu anaweza kuprosper zaidi ya mahali alipo. Welfare, ustawi wa watu unaweza kubadilika. Kwa hiyo mabadiliko ambayo tulikuwa tunatamani kuyaona, tukakutana na mtu ambaye tunaamini anaweza kuyasukuma mbele hayo mabadiliko. Tulikuwepo watu kadhaa, kila mmoja kwa nafasi yake anatamani ku impact maisha ya watu, kuona haya maisha yao yanabadilika. Lakini sio kila mmoja alikuwa yupo kwenye nafasi ya kuweza kuingia kwenye hatua moja kwa moja ya utendaji, ku influence ya mabadiliko. Wengine kwa sababu ya occupation ambazo wanazo, wengine kwa sababu ya nyakati, wengine kwa sababu ya skills ya kuimpact ya mabadiliko. Lakini sisi kama watu ambao tuna kiu ya mabadiliko, tulimuona Mwalimu Huruma Gadi. Mwalimu Huruma Gadi, naomba upungie mkono, tuna watu wa kuona tena. Mpigeni makofi Mwalimu Huruma Gadi jamani. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani mabadiliko ambayo tulimuona Mwalimu Huruma Gadi kwamba anafanya kitu ambacho sisi tunatamani ukifanya. Ana impact change kwenye maisha ya watu kwa namna ambayo sisi tunatamani ku impact. Kwa hiyo tukafikiria kwamba tunaweza kumwezesha Mwalimu Huruma Gadi ku impact mabadiliko kwa nafasi kubwa zaidi, kwa nafasi ya juu zaidi, ili kile ambacho anakifanya na kinasababisha mabadiliko kwenye maisha ya watu kiwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo leo ambacho tunakifanya humu ndani ni sehemu tu ya hayo mabadiliko makubwa kwenye sura pana ambayo tunatamani kuyafikia. Mwalimu Huruma Gadi anafanya huduma, anamtumikia Mungu na anafundisha watu neno la Mungu, na kwenye mafundisho yake tunaona mabadiliko. Sisi wenyewe ni mashuhuda wa kwanza. Nafikiri nimetamka neno mabadiliko zaidi ya mara 20 hapa. Kila saa naitamka kwa sababu nimelishuhudia kwenye maisha ya wale ambao kwa pamoja tuliungana kutamani kuona mabadiliko ambayo Mwalimu Gadi ana influence yanafika mbali zaidi. Kwa hiyo lengo la kuwaita jioni ya leo ni nini? Tunatamani kwamba kupitia gathering hii ya leo, ile safari ya mabadiliko ambayo tulikuwa tunaitazamia iwe kubwa zaidi, ifike mahali pa juu zaidi. Nimemsikia mwalimu amezungumza kwa ufupi kwamba anatumia radio, anatumia social media, lakini anawafikia watu wachache. Kuna sababu nyingi. Sababu kubwa zaidi ni swala la bajeti. Kwa mwaka mwalimu anatumia almost milioni 56. Lakini ili kuifikia Tanzania nzima, ili kile ambacho anakifanya kiifikie nchi nzima, tunahitaji ushiriki wa redio angalau 15. Tukiwa na hizo redio 15 ambazo sisi tumeweza kufanya mapping, tunaweza kuwa na coverage ya Tanzania yote. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika kile ambacho mwalimu anakifanya kitaifikia Tanzania yote. Lakini kwenye kufikia Tanzania pana swala la bajeti. Bajeti ambayo tunaitaka hapo ni milioni 30 kwa mwezi, ambayo ni sawa na milioni 360 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona hapa kwamba tunaweza kukusanya mpaka milioni 56 na kutumia hiyo, hatufikii lengo hata kwa robo, hatufiki. Kwa hiyo tunatamani yale mabadiliko ambayo yamekuwa influenced kwa kile ambacho mwalimu amekuwa akikifanya yaende kwenye sura pana zaidi. Leo tutazindua kitabu chetu cha Nguvu ya Ukiri, lakini tunatamani kwamba kitabu cha Nguvu ya Ukiri kiwafikie watu kwa nakala 100,000. Sisi ambao tuko mijini tunafanya shughuli mbalimbali, kama mimi ni mwanasheria niko privilege kununua nakala kadhaa ambazo naamini zitawafikia watu wengi, lakini natamani na wewe pia ufanye hivyo, Uweze kutoa kwa nakala kadhaa ziwafikie watu wengi, na pia fedha nyingine kupitia wewe kununua kitabu chetu itatumika kuwezesha redio ili mwalimu aweze kuzifikia redio nyingi zaidi ambazo zina coverage ya nchi nzima. Kwa hiyo tunatamani kwenye kusanyiko hili la leo tupate angalau nguvu ya kuanzia. Tupate angalau nguvu ya kuanzia kwamba kufikia mwezi Mei lile lengo la kupata milioni 30 ambazo mwalimu amekuwa akitamani tuwe nazo ili afikie watu wengi likamilike, litimie. Sisi tunaamini kwenye wingi huu hakuna ambacho kinashindikana. Walipo watu wawili au watatu kwa jina la Mungu, Mungu yupo kati yao. Kwa hiyo tunaamini Mungu yupo kati yetu leo na hili litawezekana. Tupigie makofi jamani. Nisiwe msemaji sana, nipewe dakika chache. Milioni 30 kwa mwezi ni sawa na watu 100. Watu 100 wakitoa laki tatu tatu, sio? Watu 100 wakitoa laki tatu tatu ni sawa na watu 200 wakitoa 150,000 kila mtu. Ni sawa na watu 300 wakitoa 100,000 moja. Huwa tunatoka out, tunatoka na marafiki, tunatoka weekend, tunakwenda beach, tunakwenda wapi? Tunatumia fedha. Lakini hatuwazuii kuishi maisha ya kijamii, lakini tunatamani maisha yetu yawe na impact zaidi. Tuwe philanthropist, tuweze kutumia kile ambacho Mungu ametujalia kwa sehemu, kuona kinaifanya dunia kuwa mahali bora zaidi, kinafanya maisha ya watu yawe bora zaidi yalivyokuwa jana. Mimi naamini kwamba tunaweza. Kwa mfano mimi leo nimemwalika rafiki yangu mmoja, alafu huyo rafiki yangu naye amemwalika rafiki yake mwingine bila mimi kujua. Na pia kuna rafiki yangu mwingine nilimwalika, na mwingine naye nilimwalika separately bila kuambia kuwa nimewalika, lakini wao peke yao wamealikana. Wakaniambia wanakuja wote. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ipo nguvu. Kuna kitu Mungu anapenda kufanya hapa. Semeni amina jamani. Kwa hiyo natamani sasa umoja wetu hapa leo tuweze kukusanya nguvu. Tunazindua kitabu kwa pamoja, lakini pia tuone watu wana contribute. Unaweza contribute in cash, unaweza contribute in kind. Kuna watu hapa wana connection na watu wa media, wanajuana na watu wa radio, kuna watu ni wanahisa, kuna watu ni wamiliki wa hizo radio. Kwa hiyo unaweza kusaidia. Kuna watu wanamiliki printers, unaweza kuwa sehemu ya kufidia zile gharama ambazo tungeprint vitabu vikafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa kusanyiko hili letu ambalo tumekusanyika hapa leo, tunamleta kwenu Mwalimu Huruma Gadi, tunamtambulisha, mjue, mumfahamu, lakini zaidi ya yote tukisukume kile ambacho anakifanya ili sisi wote hapa tuje kuwa sehemu ya mabadiliko ambayo Champions for Change imekuwa ikiyaota siku zote. Nawashukuru sana.
Asante, makofi hayatoshi kama namna hiyo. Huyo sio mwingine bali ni Clay Mwaifani ambaye ametambulisha hapa, ni mwanasheria kabisa by professional, ni mwalimu. Licha ya ualimu ni mwinjilisti, anapenda sana kusambaza neno la Mungu. Kwa hiyo naomba makofi tena kwake. Okay, tunaendelea sasa. Baada ya kumaliza hayo aliyoyazungumza huyu mtumishi wa Mungu Clay Mwaifani, hebu sasa tuangalie documentary moja ambayo ipo imeandaliwa kabisa kutoka kwa Denzel. Huwa nampenda sana kwa sababu ana vitu vingi sana ambavyo huwa anaongea hususan kwenye issue za changes, development na vitu vingine. Karibu sana watu wa mitambo tuweze kushuhudia hiyo. Tunaomba utulivu kidogo, kila mmoja aweze kuona.
Selfish thing you can do in this world is help someone else. Why is it selfish? Because the gratification, the goodness that comes to you, the feeling, the good feeling that I get from helping others, nothing's better than that. Not jewelry, not big house I have, not the cars, but it's the joy. That's where the joy is, in helping others. That's where the success is. Whatever it is you want to do, that thing that you want to do to help others and to grow and to make money, that desire, that itch, that's God's proof to you, sent beforehand already to indicate that it's yours. And anything you want good, you can have. So claim it. Work hard to get it. When you get it, reach back. Pull someone else up. Each one, teach one. Don't just aspire to make a living. Aspire to make a difference.
Huruma Gadi, hapa ndio ilikuwa nafasi yake sasa yeye kuweza kuzungumza baada ya kusikia kwa nini, why we are here as champions. Kwa hiyo karibu Mwalimu Huruma Gadi. Kama nilivyosema, ni mwanzilishi wa huduma ya Neema na Kweli, vile vile ni mwalimu, mwandishi, baba wa watoto kadhaa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea kwa kifupi tu kwa wale msionifahamu. Mpaka mwaka 2008 mwezi wa 9 mimi nilikuwa ni alcoholic. Nani anajua alcoholic maana yake nini? Nilikuwa na tatizo la pombe na watu walikuwa wanasubiri kunizika. Lakini Mungu kwa uaminifu wake akanyoosha mkono akanitoa katika hilo janga. Na nafahamu mko hapa, karibu kila familia inaathirika na addiction kwa namna moja ama nyingine. Aidha una kaka, una mdogo wako, una baba, una nani. Ni janga, ni tatizo kubwa. Lakini kwa Bwana Yesu ni tatizo dogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mstari mmoja alafu tutazungumza around that. Alafu nitaunganisha na kuzungumzia habari ya kitabu kwa kama dakika 5-6 hivi tutakuwa tumemaliza. Twende kwenye Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 28. Nitasoma kwenye Biblia ya Habari Njema, Good News Bible. Biblia ya Habari Njema anasema kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote, tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Mungu akiwa amekomaa katika kuunganika na Kristo. Sasa nianze kwa kuzungumzia habari ya kumhubiri Kristo. Watu wengi hawajui ukweli wa kile ambacho Kristo amekuja kukifanya duniani. Ngoja nikueleze kwa kifupi. Tunaposema neno habari njema, sio kama ambavyo inahubiriwa ama kutangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema maana yake ni kwamba Mungu amekwisha kufanya kila kitu kwa niaba yako wewe, ili wewe uwe na uhusiano naye usiokuwa na kasoro, dosari wala mawaa. Kwa lugha nyingine, kupitia Yesu Kristo Mungu ametengeneza mazingira mwafaka, na kwa maana hiyo binadamu wote, aidha unajiita wewe ni Muislamu, unajiita wewe ni Mkristo, unajiita wewe ni mpagani, unasema wewe ni Myahudi, unasema wewe ni Mhindu, mbele za Mungu wewe hauna hatia, hauna mawaa wala tatizo lolote kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekifanya. Kwa hiyo habari njema ni kwenda kuwaeleza watu ukweli sasa, ili waweze kukubaliana na hicho ambacho Yesu Kristo amekifanya. Haiwi habari njema kama ina masharti. Kwa Kwa ndio maana anasema tunamhubiri Kristo. Maana yake ni tunatangaza kile ambacho Mungu amekifanya, kwamba Yesu Kristo ameondoa dhambi za ulimwengu mzima. Yesu Kristo amechukua magonjwa ya watu wote. Shida nyingine ya watu waliookoka wanadhania Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya walokole. Naam. Oh, mkiwaangalia wenzenu nasema yule yule yule. Yesu alikufa kwa ajili ya binadamu wote. Kila mtu hapa duniani aliyopo, aliyepita, Yesu Kristo alipokufa msalabani alilipia dhambi zake, akalipia makosa yake yote. Kazi yetu sisi ni kwenda kuwapelekea habari njema. Hakuna mtu aliyeachwa nje. We are all included. Tuko sawa? Tuko sawa? Ukienda mtaani ndefu wako included. Hata sangoma wa kijijini kwenu yuko included. Hakuna mtu hata mmoja aliyeachwa. Hiyo ndio habari njema. Na huna lolote unaloweza kulifanya ili ukubaliwe na Mungu. Kazi yako wewe ni kusema asante waweja. Tunaelewana? Hiyo ndio injili. Unaona wengine walio Wakristo ambao wameokoka muda mrefu machachari wananunia sasa hivi kwa sababu wanataka tubague wengine. Wananuna, wanasema kwamba huyu anasema watu wote. Ndiyo, Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Kama sio hivyo, mlevi mimi nisingekuwa nimesimama hapa mbele yako naongea na wewe. Ukitabasamu itasaidia. Si? Kwa hiyo hiyo ndio habari njema ambayo tunaitangaza, ndio ambayo tunaieleza kwamba Mungu ni Mungu aliye mwema, ni Baba aliyejaa upendo na ni rafiki aliye mwaminifu. Kwa lugha nyingine, Mungu hana bifu na mtu yoyote. Na hata korona inayopita duniani sio Mungu ameleta, sio Mungu anaadhibu watu. Nikupe sasa tuyaache. Mungu ni Mungu mwema na shetani shetani aliye mbaya. Period. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema pia kwamba tunawafundisha watu katika hekima yote ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Mungu akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Kwa wale ambao wamesikiliza mafundisho ambayo nayatoa kila siku, kila anapoanza mwaka kipindi huwa anasema ukifikiri vibaya utafanya nini? Utaamini vibaya. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Na wengi hapa ni waathirika wa kufikiri vibaya. Ukitaka kuleta mabadiliko katika maisha yako, anza kufikiri vizuri. Mtu mmoja wa zamani akasema, anayesema siwezi na anayesema ninaweza wako sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wengi wanakwenda jehanamu bila sababu yote ya msingi. Hawana sababu. Yesu wako huru, hawajaambiwa tu. Na hatuia kwa sababu tumefanya nini? Tumeprivatize wokovu. Sasa wokovu maana yake nini? Wokovu maana yake ni kuungana na Kristo. Period. Bwana asifiwe. Sasa ni hatua Kristo tulionalo, kwa nini tuna kwa mfano kwenye Ukristo? Ni kwa sababu ya kutokuelewa kile ya Kristo. Ngoja nikwambie siri moja. Mungu anaangalia kutoka juu duniani, anaona makundi mawili tu. Kundi la kwanza ni Adamu ama wamezaliwa na mwanamke, na kundi la pili ni wale ambao wanaitwa wamezaliwa mara ya pili. Maana yake ni kwamba wamezaliwa kwa neno na kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya makundi mawili, kundi la wale walio ndani ya Kristo maana yake ni wachache kuliko wale walioko ndani ya Adamu. Sasa haina maana walioko ndani ya Adamu na wao hawajui. Na kundi la fikiri kama katika watu ambao wamezaliwa mara ya pili ambao wameitwa wafanane na Kristo bado wanafundishwa kwamba wanafanana na Adamu. Kwa mfano, kati ya Adamu na Kristo nani mwenye dhambi? Adamu. Kristo mwenye haki na Adamu ni mwenye dhambi. Wewe Kristo unafanana na nani? Unafanana na Kristo. Sawa si sawa? Wewe nikikwambia wewe ni mwenye Adamu, wewe fanya nini? Tunayofanya sisi ni kukufundisha ujue kwamba Mungu fanane na Kristo, na ili ufanane na Kristo lazima 9 yetu yanaendelea. Sasa Biblia pale bustani ya Eden, shetani anaenda kumjaribu Adamu. Nani alishinda? Nani alishinda? Adamu alipoenda kujaribiwa na shetani, nani alishinda? Shetani alishinda. Lakini unafahamu kwenye Luka na Mathayo, shetani huyo huyo akaenda kumjaribu Kristo. Nani alishinda? Kristo alishinda. Kwa hiyo unadhani shetani anataka kukutana na mtu anayefikiri kama nani? Kama Adamu, kama Kristo? Kama Adamu, ili nini? Amshinde. Na kama makanisani tunaendelea kufundisha watu wafikiri kama Adamu, wewe huoni ndio maana tuna matatizo tulionayo? Ha? Tukakanyage kidogo, tukaogelee kidogo, tukabebe kidogo, tukaogee kidogo, sema amina. Si ndio? Kila mtu sasa hivi anataka kutolewa unabii. Sio kwamba unabii ni mbaya, unabii ni sehemu ya Biblia na ni sehemu muhimu sana katika maisha ya Ukristo. Lakini watu hawataki kujifunza tena. Na Bwana Yesu alizungumza habari ya kufanya watu kuwa wanafunzi mara nyingi zaidi kuliko kuzungumza habari ya kanisa. Hatujaitwa twende tuwahubirie watu injili waje wakae kanisani alafu watuchangie hela. Tumeitwa tuje tuwafundishe wafikiri kama Kristo ili wao waende wakapeleke mabadiliko mtaani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, nikifikiri kama Adamu nitaruhusu ufalme wa shetani utende kazi katika maisha yangu. Na kazi ya shetani kufanya nini? Kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini nikifikiri kama Kristo nitaruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kupitia maisha yangu. Na ufalme wa Mungu unaleta nini? Unaleta uzima, baraka na mema. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo basi ni muhimu nikafikiri kama nani? Kristo. Na nikifikiri kama Kristo nitazungumza kama nani? Kristo. Na nikizungumza kama Kristo nitatenda kama nani? Kwa hiyo changamoto zote unazoziona ni kwa sababu ya kufikiri kama nani? Ngoja nikupe mfano. Mpaka mwaka 2009 ilikuwa haiwezi kupita miezi miwili mimi sijaumwa malaria. Ilikuwa lazima haiwezi kupita miezi miwili bila kuumwa malaria. Nilipojua ninafanana na Kristo na kwamba mimi ni mwili wa Kristo na kwamba Kristo hakuwahi kuumwa hata siku moja, nikafanya maamuzi mwaka 2009 kwamba kwa kuwa mimi niko ndani ya Kristo, nimeungana na Kristo, ni mwili wa Kristo, kuanzia leo hii habari ya kuumwa ni marufuku. Unajua nini? Tangu 2009 mpaka leo hii sijawahi kuumwa wala sitakaa niumwe. Sasa sio kwa sababu mimi ni special, ni kwa sababu nimebadilisha namna ambavyo nafikiri. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika kufikiri kwenu. Wakristo wanaokoka lakini wamekataa kubadilisha namna wanavyofikiri. Sawa? Hivi mnajua kwamba na wewe una fursa sawa sawa mbele za Mungu kama alivyo labda TB Joshua, kama alivyo Papa Francis, ama hujui hilo? Lakini kwa sababu ya kufikiri vibaya unamwona kwamba wale ni special na wewe sio special, kwa hiyo unahitaji kupitia kwa mtu mwingine akupeleke kwa Mungu. Hiyo ni agano la kale, sio agano jipya. Tumalizie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya umuhimu wa maneno, ndio maana nikaandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Ukiri. Kwa sababu maisha yako ya kila siku yanadhibitiwa, yanaongozwa na maneno yako. Hilo halichengeki. Na hii sio kwa Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, hii dunia inaongozwa na kanuni kuu mbili. Kanuni ya kwanza inasema hakuna roho yoyote inayoweza kutenda kazi duniani kama haiko ndani ya mwili. Ndio maana kwa Wakristo mnafahamu Mungu alichukua mwili akaja kama Yesu Kristo. Shetani aliingia kwa nyoka bustani ya Eden, na baadaye akaingia kwa Yuda ili kufanya kazi yake. Na mwanadamu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili. Na kwa maana hiyo, ili jambo lolote litendeke hapa duniani, lazima hiyo roho iwe ndani ya mwili. Na kanuni ya pili ni hii: hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Bila wewe kutamka, Mungu hawezi kufanya kitu, wala shetani hawezi kufanya kitu. Swali, nani amewahi kuona ama kusikia mganga wa kienyeji bubu? Hamna. Ni kwa sababu hii dunia inaendeshwa na maneno. Na kwa maana hiyo Mungu akitaka jambo lake litokee, lazima akusukume, akutekenye tekenye, uzungumze kwa niaba yake. Shetani naye akitaka jambo lake litokee, lazima akuchombeze chombeze ili uzungumze kwa niaba yake. Kwa hiyo wewe ndio boss. Mwambie jirani yako, mimi ndio boss hapa duniani. Sasa swali ni hili. Bwana Yesu akasema, nakupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakaloliruhusu duniani litaruhusiwa wapi? Mbinguni. Utakalolikataa litakataliwa wapi?
Kwa hiyo kufanikiwa na kushindwa ni kwa sababu ya maneno yako. Umaskini na utajiri ni kwa sababu ya maneno yako. Magonjwa na afya ni kwa sababu ya maneno yako. Hata ndoa yako iko hoi ilivyo hoi kwa sababu ya domo lako. Wakina mama wamecheka zaidi ni nini? Ah? Si ukitaka kuwa na Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kitabu hichi nimeeleza kwa kina na nakupeleka hatua kwa hatua. Kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nakufundisha, sehemu ya pili nimekuandikia ukiri kwa ajili ya wewe kwenda kufanyia mazoezi. Kwa mfano, ukiri wa haki, ukiri wa baraka, ukiri wa uzima, ukiri wa kuombea watoto. Wengine kwa mfano, watoto wenu wanaenda kufanya mitihani, alafu mnaanza kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo hayana tija. Na watoto nao wanafanya maombi ambayo hawana tija. Wanasema mtumishi, niombee ili shetani asije akanivuruge kwenye mitihani. Kwa hiyo watoto wanaamini kwenye uwezo wa shetani kuwazuia kufanya mitihani vizuri kuliko kwenye uwezo wa Mungu kuwawezesha kufanya mitihani vizuri. Hiyo imani wameitoa wapi? Kwa wazazi wao. Kwa hiyo maanake ni muhimu sisi sote tukabadilisha kufikiri kwetu, kuanzia aliye mtu mzima mpaka aliye mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nizungumze sio kwa ubaya, kwa uzuri tu, kwa upole. Fuatilia waimbaji wote wa Injili ambao albamu zao za mwisho walizungumza habari ya kufa, habari ya kwenda mbinguni. Wako wapi? Tafuta waimbaji wote wa Injili ambao walitoa album wakazungumzia wanataka kwenda mbinguni, duniani hawataki. Wako wapi sasa hivi? Fuatilia album zote. I don't care, tafuta wewe, nenda kwenye archive, kaangalia album zote. Album za mwisho walizotoa walizungumza nini? Lazima kuna wimbo walizungumza habari ya kufa, kwamba mbinguni ni pazuri kuliko duniani, na kwa sababu ya maneno yao wakasaidiwa. Shetani kazi yake ni kuua. Ukizungumza mauti anakuja anakuua. Alafu tunavaa t-shirt tunasema sisi tulimpenda Mungu akampenda zaidi. Kwa hiyo Mungu akikupenda anakuua. Nataka utumie akili tu kidogo. Haleluya. Mungu akikupenda anakuua. Nisaidie, una mtoto na miaka 5, 6, 7, jeneza liko hapo la baba yake, mama analia kwamba atapata wapi ada, atapata wapi kodi ya nyumba, alafu mchungaji anasema sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Niambie, kwa nini huyu mtoto akiwa mtu mzima ampende huyu Mungu aliye muuaji katili jambazi namna hiyo? Lakini haya mambo tumeyapata wapi? Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana hamtaki tena. Mnasema tulitoka kwa udongo tutarudi kwa, lakini wewe ni Mkristo. Anasema kwamba mtu wa kwanza alitoka katika mavumbi ni wa udongo, lakini wewe unafanana na mtu wa pili aliyetoka mbinguni ambaye ni Kristo. Kwa hiyo wewe hautakiwi kurudi mavumbini. Ukirudi ni kwa sababu umetaka, lakini kwa sababu Mungu amekusudia. Sasa yote hayo nayaleta katika kitabu hiki, na tayari naona baadhi ya watu mmeanza kununa, na baadhi ya watu mmeshagundua kwamba kufundisha kwangu ni tofauti na mlivyozoea. Sikiliza, tunakupa neno ambalo litakusaidia uweze kutumia katika maisha yako ya kila siku. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanaosikiliza mafundisho ya kwangu mara ya kwanza wanazima redio, kwenye grupu wanalesti, wanatukana, wanapiga ndoo mateke, wanagaragara, alafu baadaye wanarudi wanasikiliza tena, wanakereka, wanazima, alafu baadaye wanarudi wanasikiliza, wanasema kama ana kapointi hapa, alafu baadaye wanaelewa nazungumza nini, wanapenda ya mafundisho kuliko. Kwa nini? Kwa sababu kama umefundishwa miaka yako yote kufikiri kama Adamu, ukaja kukutana na mafundisho na kufikiri kama Kristo, lazima kichwa kipige shoti. Na kwa maana hiyo leo kama utapenda kupiga kichwa chako shoti, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema hivi. Wapendwa, sasa hivi tuna janga, na hili janga kinachoumiza watu zaidi ni hofu kuliko kitu kingine chochote. Ukiwa kwenye hofu, immune system yako, kinga za mwili zina shut down. Haziwezi kuzuia magonjwa, unapokea magonjwa. Na hofu inakujaje? Kwa maneno. Inakujaje? Kwa maneno. Kwa hiyo tujifunze kuzungumza kwa usahihi. Baada ya kusema hayo, nataka tuangalie klipu fupi, tuone ushuhuda mfupi. Sasa sijui kama itakuwa ina sauti safari hii ama haina sauti. Alafu kama haina basi ndo niwasikilize wapendwa. Sasa kwa nini tunaenda kwenye redio?
Tunaenda kwenye redio kwa sababu tunahitaji kufikia watu wengi zaidi. Wote mko hapa ni mashahidi. Aidha una ndugu, jamaa na rafiki ambaye ameharibiwa kwa sababu ya kutokuamini sawa sawa. Sawa? Na wakina mama oye. Mwezi wa kina mama, si ndio? Wangapi mnajua kwamba wakina mama ni waathirika zaidi wa mafundisho mabovu? Na wakina mama ndio wafadhili zaidi wa watumishi wanaofundisha mafundisho mabovu. Ninyi mkiacha kuwafadhili mawili, aidha waache kufundisha vibaya ama waende kijijini kulima. Sikiliza mafundisho yangu yote, sichangishi hela, si manipulate watu, sichezei watu kichwa. Tunafundisha neno la Mungu kwa halali. Kwa hiyo tunatafuta partners ambao watatusaidia tufundishe, tuache neno la Mungu lisimame katika integrity yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili hayo mabadiliko yatokee, yanaanza na sisi hapa. Iko tayari clip? Ngoja tuangalie clip fupi, alafu narudisha kwa MC moja kwa moja. Watu wengi sana hawajui kwamba maisha mazuri ama mabaya yanatokana na maneno yao, kufanikiwa ama kushindwa kunatokana na maneno yao. Tunapozungumzia neno ukiri ama kitabu cha Ukiri, tunamaanisha linatokana na neno la Kigiriki ama la Kiyunani, neno linasema homologio. Homologio maana yake ni kusema katika hali ya kukubaliana. Hivyo tunapozungumzia ukiri katika mtazamo muktadha wa Biblia, maana yake ni kwamba tunazungumza habari ya mwanadamu ama mtu kuzungumza katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema.
Ni vigumu sana kupata matokeo ya maombi kama hauna ukiri sahihi, kwa sababu usipokuwa na ukiri sahihi, ukiri ambao unaendana na ufahamu sahihi, majibu ya maombi yako hayawezi kutokea.
Kila mtu ambaye ana changamoto katika maisha yake sasa hivi ni kwa sababu ya kinywa chake. Maneno yako ni kama umeme. Umeme ukiutumia vizuri utakupa faida, utapika, utapasi nguo, utawasha air condition, utachaji simu na kadhalika na kadhalika. Lakini umeme huo huo ukikosea, ukaukamata vibaya, utakuua. Kwa hiyo maneno nayo ukijua namna ya kushirikiana nao na kuyatumia yatakupa maisha mazuri hapa duniani, lakini usipojua namna ya kushirikiana nao na kuyatumia kwa faida yako, maana yake ni kwamba maisha yako yatajaa matatizo.
Mungu ana makusudi maalum na maisha yetu. Mungu ametuumba ili tutawale, na Mungu ametuumba ili na sisi tuumbe vitu tunavyovitaka katika mazingira yaliyotuzunguka. Lakini hapo kabla hatukuwa tunafahamu hivyo, tulikuwa tunazungumza kinyume na neno la Mungu lilivyosema. Lakini baada ya kukutana na kitabu cha Mwalimu Huruma Gadi cha Nguvu ya Ukiri, kimenisaidia sana, kimenisababisha na mimi leo sasa hivi nazungumza kama Mungu anavyotaka nizungumze, kama Mungu alivyoyakusudia maisha yangu.
Kwenye kitabu hiki kuna jambo kubwa moja ambalo limebadilisha maisha yangu, na hilo ni kutoka kwenye ile sehemu ya kwanza ya kitabu hiki, kwamba ufahamu kuhusu ukiri. Mara nyingi sana tunapoishi hapa duniani, wengi hawajui maneno wanayoyasema au wanayoyaongea huwa yana matokeo gani. Kwa hiyo niliposoma kitabu hiki cha Nguvu ya Ukiri, jambo moja
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli maarifa na ufahamu ni mali, ni kitu ambacho yaani ni tofauti kati ya uzima na mauti huko katika maarifa. Mimi nilikutana na Mwalimu Huruma Gadi mwaka 2012. Wakati nakutana naye nilikuwa naumwa kipindi cha miaka 6. Nilikuwa naumwa kila siku. Kila wiki nilikuwa hospitali, mara nalazwa, mara operation, mara yani naumwa kila siku. Na kwa ufahamu niliokuwa nao siku zile, na naweza siku zingine nafunga siku 3, ninaomba msamaha, labda Mungu nimemkosea kitu fulani ndio maana ananipiga, au natafuta nimekosea wapi Baba, nisaidie, nihurumie, yale mapigo yatoke. Kwa hiyo ninapokutana naye nilikuwa katika hiyo hali miaka 7. Kwa hiyo nilipokaa naye akaanza kunifundisha, nikaanza kusikiliza kwamba Kama alivyokuwa naelezea hapa kwamba wewe dhambi zako Biblia inasema zimeondolewa. Bwana Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo dhambi zako zimeondolewa, huna dhambi tena. Kwa hiyo usikae kujihesabia dhambi. Halafu wewe ni mtakatifu kama Kristo alivyo mtakatifu. Halafu wewe unafaa, unastahili na una haki zote za kupona. Nilikaa hivyo, nilipata neema, nikawa naenda ananifundisha kama wiki moja. Baada na nilikuwa siwezi kutembea, yaani natembea lakini siwezi nikaenda mbali sana kwa sababu naweza nikaanguka dakika yoyote. Lakini baada ya wiki moja kusikiliza tu, alikuwa ananiombea ndio, lakini hasa ule ufahamu nilioupata kwamba hakuna hukumu juu yako wewe uliye katika Kristo Yesu. Kwa hiyo baada ya wiki moja nikawa mzima. Yaani ikawa kila siku ninakuwa nabadilika nabadilika, mabadiliko yakaja. Baada ya wiki moja nikawa mzima. Na hiyo miaka 7 iliyopita ambayo nilikuwa nikiumwa, sio kwamba nilikuwa siombewi, nilikuwa naenda kila mahali, sehemu zingine naenda kufanyiwa deliverance, ukombozi, wanatafuta kama ni bibi yangu au ni babangu au ni babu yangu ambaye alikuwa ametenda dhambi, ili tunatubu zote hizo. Na mimi natafuta mpaka unajaza fomu za dhambi zako. Ni dhambi ipi ulioifanya hasa ndio ilikuingiza katika hii hali. Lakini yote hayo hayakunisaidia. Nimeenda sehemu nyingi. Kwa hiyo nilipokutana na mwalimu akaniambia kwamba wewe umesamehewa, wewe ni mzima, Kristo alishamaliza pale msalabani. Aliposema imekwisha, ina maana imekwisha. Kwa hiyo na mimi lile neno nikalipokea, nikasema kumbe mimi ni mzima. Nilipoelewa kwamba mimi ni mzima, kweli ikawa hivyo, nikawa ni mzima. Haleluya. Kwa hiyo toka mwaka huo 2012 nilipopata hayo maarifa mpaka leo nimeshakuwa mzima. Haleluya.
Kwa majina naitwa Yvette Gadi. Niliwahi kuwa na changamoto ya uzazi hadi madaktari wakasema kwamba siwezi kuzaa tena, lakini nilipogundua uwezo wa Mungu ulio ndani mwangu kwamba ninaweza kuumba, nikaanza kubadilisha usemi. Nikawa najisemea asubuhi, mchana na jioni, mimi ni mama wa watoto wengi. Na kweli leo hii mimi ni mama wa watoto wengi. Kupitia kitabu hiki
Lakini pia ni shukuru kamati kwa kufanya maandalizi, lakini pia nimshukuru mke wangu sana sana Yvette, simama wakuone, kwa sababu kwa kawaida ukiniona naongea hapa ni mwongeaji sana, ukija kukutana na mimi chemba sio mwongeaji. Kwa hiyo bila yeye wala usingeniona hapa. Hebu mpigieni makofi tena. Haleluya. Kwa hiyo uwe huru kushiriki kwa vyovyote vile, kama alivyokuwa amesema Clayton. Unaweza ukawa una connection kwenye media, unaweza ukawa una printing company, unaweza ukawa una namna ambavyo watu wengine wanaweza wakafikiwa, unaweza ukawa una ushauri, kwa vyote vinapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, basi nirudishe kwa MC.
Asante.
utajifunza mambo mengi, ni jinsi gani utumie maneno yako kubadilisha mazingira yako ili upate lile tunda ambalo unataka kuliona. Utajifunza unapaswa kuongea nini juu ya ndoa yako. Utajifunza unapaswa kuongea nini juu ya uzao wako. Karibu sana ujipatie nakala yako. Ni shilingi 20,000 tu, lakini ninakuhakikishia rafiki, hutojuta.
Mambo mwalimu ameandaa kitabu kama hiki na ameshakielezea, na wale ambao watakuwa wanahitaji kitabu kipo, kitapatikana. Lakini naomba sasa, ninaambiwa kwamba ile documentary iko tayari. Naomba tusikilize ile documentary tupate undani wa kile ambacho mwalimu alikuwa akikisema namna hiyo. Karibu sana.
Kwanza maisha yangu ilikuwa ni kubadilika kutoka kwenye kukiri mambo ambayo sio sahihi kwenda kwenye nguvu ya kukiri mambo ambayo ni sahihi.
Kwa hiyo ningependa tu niseme kwamba katika hilo nimeona mabadiliko na nimeona matokeo, na Mungu ni mwema kwenye maisha yangu.
Kwa nini kitabu hichi pia ni tofauti na vitabu vingine? Tuna sehemu ya pili katika kitabu hiki, maanake viko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunakujengea ufahamu, sehemu ya pili tunakupa nafasi ya wewe kufanya mazoezi. Katika sehemu ya pili tumekuwekea aina mbalimbali za ukiri ambazo mtu atazitumia kila siku kufanya mazoezi na kuanza kuumba kesho yake leo. Kwa hatukufundishi tu tukakupa ufahamu alafu tukakuacha hewani. Hapana. Tunakufundisha, tunakupa ufahamu, tunakujengea uwezo, na baada ya hapo tumekupa sample za kuanzia, vitu vya kuanzia, uanze kufanya ukiri.
Kitabu cha Nguvu ya Ukiri kinatuelewesha kwamba tuanze kuishi yale maisha halisi ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo unapolichukua neno la Mungu, ile nguvu sasa ambacho kile Mungu amekikusudia kinaanza kudhihirika katika damu na nyama katika mwili wako, na hakika unakuwa mzima. Na mimi nimekishuhudia hicho hata nyumbani kwangu. Mtoto wangu alikuwa anaamka na kutapika, anaumwa kila leo, lakini baada ya kuanza kuwakirisha watoto kwamba mnatakiwa kukiri positive, kukiri kile ambacho Mungu amekisema kwamba wewe ni mzima, huumwi, mpaka leo magonjwa ndani ya nyumba yangu hakuna tena, kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekisema.
Kila mtu ambaye anataka kubadilisha maisha yake atapata kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri. Lakini zaidi ya yote, kwa sisi ambao tuko mijini, sisi ambao tumebarikiwa, sisi ambao tumefanikiwa, tutawasaidia wale walioko vijijini ambao hawana uwezo wa kupata vitabu hivi kwa kuwachangia na kuwanunulia hawa watu vitabu vile. Kwa hiyo mimi na wewe tuna fursa, tuna nafasi adimu ya kuweza kuleta mabadiliko katika maisha ya watu.
Hapa Eric, Mr. Eric Ongala, karibu. Mr. Samuel Nyaki, karibu, na Everlight, karibu. Madam Everlight, tutaanza na Eric, tafadhali karibu hapa. Mr. Samuel hapo Nyaki, namna hiyo kabisa. Basi hawa wanayo kutokana na yale ambayo mwalimu ameyazungumza, na wao nadhani wanacho cha kusema kile ambacho umekipata kutoka na hiki au before, kutokana na mafundisho ambayo mwalimu alikuwa akiyasema. Karibu sana uwanjani wako. Karibu Eric. Mwalimu anaomba usimame ili tukuone vizuri.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuzungumza katika uzinduzi wa kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri. Mimi ni mwanafunzi wa Kristo na nimekisoma, nilibahatika kupata nakala ya kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri kwa nadhani miezi mitatu imepita, miezi mitatu au minne imepita. Kama ambavyo umemsikia Mwalimu Gadi akizungumza, ni anachokoza fikra na anachokoza imani. He provoke your thoughts and your belief system. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimenichokoza. Kuna baadhi ya mambo ambayo nimekuwa nikiyashikilia, kitabu hichi kimenionyesha sio sahihi. Lakini ukubwa au upekee wa kitabu hichi ni kitabu ambacho kinatutaka tudai ahadi ambazo zipo katika maandiko matakatifu, kudai na kuziishi mambo makubwa ambayo yameandikwa katika maandiko matakatifu. Utafakari tu maandiko yanasema ile nguvu ambayo ilimfufua Kristo kutoka katika kaburi ndiyo nguvu ambayo tunayo leo hii. Kwa hiyo ukitafakari ukubwa wa nguvu ambayo tunao, lakini ni kiwango gani na ukubwa gani tunatumia nguvu ambayo Kristo ametukirimia waja wake.
Sasa kitabu hichi kinatoa maarifa, mbinu na taarifa za namna ambavyo tunaleta imani katika matendo. Na baada ya kusoma kitabu hichi nimekuwa nashikilia sana Waebrania 11:1 ambayo inafafanua uzuri wa kitabu cha Biblia, kinajitafsiri chenyewe. Waebrania 11:1 inatafsiri imani ni kuwa na uhakika wa yale ambayo tunatarajia na kuwa bayana kwa yale yasiyoonekana. Kwa hiyo inataka tuwe tuna uhakika kwa yale ambayo tunayaamini na yale ambayo yale ambayo tunayaamini na yale ambayo tunayasoma katika maandiko matakatifu. Sasa utekelezaji, bado ni mwanafunzi. Kuna wakati mwanafunzi anakuwa amefaulu na kuna wakati mwanafunzi anakuwa amefeli. Nimekuwa nikifaulu tangu nimesoma kitabu hichi. Kwa kazi ambayo ninayofanya, ninasimamia mauzo. Bahati nzuri au mbaya, wako baadhi ambao wanafanya nao kazi hapa, watajua siri yangu. Na mara nyingi nimekuwa nikiulizwa mauzo ambayo nitayauza ama wiki inayofuata au mwezi unaofuata. Ukweli ni kwamba huwa natamka namba kubwa. Viongozi wangu na wengine huwa wananioji, huwa natamka namba kubwa haitafanikiwa, nasisitiza hiyo namba na imekuwa ikitokea kwa kutamka. Sasa nilipofeli kama mwanafunzi, mwanafunzi kuna wakati unafaulu na kuna wakati unaanguka. Nimefeli mara moja kwa sababu niliruhusu taarifa na maneno ambayo nimeambiwa. Kulikuwa kuna upungufu sehemu fulani, yakaanza kusemwa semwa, nikaanza kuamini. Sasa kuna wakati tu kwenye kikao nikaulizwa, tutafikia lengo mwezi huu? Nikasema hatuwezi kufikia kwa sababu ya 1 2 3. Sasa ule usiku kuna mtu mmoja alinipigia simu akanilaumu sana, akasema una shida gani? Mbona umeacha kuamini? Na kweli tukaanguka. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye nimefaulu na kuna kipindi ambacho nimeanguka, lakini ni safari, ni safari. Kwa hiyo na uzuri wa hichi kitabu, mwisho huku mwandishi ametupa baadhi ya sala na baadhi ya maneno ambayo tunaweza tukawa tunatamka, na yako mambo mawili matatu ambayo ni mazito yananitokea, nimekuwa nikiomba na ninapata amani kwamba hili limekwisha kamilika, na ukweli yanakuwa kama ambavyo kwenye Yohana 14 na vile vile Marko 11 Kristo ametuhakikishia kile ambacho tunakiomba kwa jina lake basi kinakuwa. Kama tumekiomba tukaamini kimeshakuwa, basi kinafanyika. Bahati mbaya katika safari yangu hii ya wanafunzi huwa tunaruhusu yale ambayo tunayasikia, lakini tukumbuke njia za Mungu ziko juu zaidi ya njia zetu. Lakini mara nyingi tunaruhusu maneno ambayo wanadamu wenzetu wanatuambia, matokeo yake yale ambayo tulipaswa kuyapata tunayakosa. Kunaendelea kuwa mwanafunzi wa kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri na kirejea mara kwa mara, kwa sababu kuna baadhi ya mifano lakini na hoja nzito ambazo zinatuimarisha kiimani. Pamoja na kuwa ni Wakristo tunasubiri na kumtarajia Mwokozi wetu arejee, lakini vile vile Kristo huyu huyu anaweza akawa msaada mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku, iwe katika familia yetu, katika familia zetu, au iwe katika kazi zetu, iwe katika mahusiano yetu. Tukikiri nguvu ya neno, tukikiri yale ambayo Mungu anatuahidi katika maandiko yake, basi yako makubwa sana ambayo Mungu ametuendelea. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha tuhakikishe tunapata nakala ya kitabu hichi, lakini cha muhimu zaidi ya yote, baada ya kukisoma tuanze kuweka katika vitendo vile ambavyo tunajifunza katika kitabu hichi, kwa sababu mimi nimeona matokeo ya yale ambayo yameandikwa kwenye kitabu hichi. Mungu awabariki sana.
Asante, asante sana Eric Ongara, karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Samuel Nyaki. Mimi ni mfanyakazi wa kawaida hapa Dar es Salaam, nafanya kampuni inaitwa Sanlam Life Insurance. Nasimamia mauzo kama mwenzangu hapa. Kimsingi nimesoma hiki kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na nimerudia mara kadhaa. Tangu nimeanza kusoma hiki kitabu, maisha yangu yamebadilika sana. Yamebadilika sana. Pia namfuatilia mwalimu kwenye YouTube, namfuatilia kwenye WhatsApp, ya. Na kuna kipindi kulikuwa na redio, sisikii siku hizi. Na tangu nimeanza kumfuatilia mwalimu na kusoma kitabu hiki hapa, maisha yangu yamekuwa tofauti sana. Ya. Zamani ilikuwa nikitaka kwenda kulala, naenda kwa wasiwasi, naenda kulala, je, nitaamka? Naomba msamaha wa dhambi, ili nikifia usingizini niende mbinguni and so on so forth. Lakini sasa hivi nalala kwa amani nikiwa na uhakika nitaamka kesho. Ya. Lakini sasa mimi naweza nikapata habari hizi kwenye YouTube. Nina uwezo, nazo hela kwenye simu, nina simu yenye uwezo wa internet. Ya? Nina uwezo wa kununua kitabu hiki shilingi 20,000. Ya? Na hata familia yangu nimewanunulia pia, kila mtoto ana cha kwake. Lakini kuna Watanzania wengi sana ambao wako pale, sio vijijini tu, hata Dar es Salaam hapa. Kuna watu wengi hata nafanya nao kazi wanapata mshahara mwisho wa mwezi, lakini hawana uwezo wa kununua smartphone. Ya? Kuna wenzetu wengi wako vijijini, ndani vijijini, labda wale wanaweza kusikiliza redio tu. Ya? Kuna ambao wako huko vijijini wanaweza kusoma kitabu hiki. So kwenye kongamano hili nilikuwa nadhani kwamba hii habari njema tuliyoipata tusibaki nao wenyewe, tuipeleke kwa Watanzania wote, tuhakikishe Watanzania wote wamesikia. Kama alivyosema mwalimu, ni kwamba mtu akisikiliza mara ya kwanza kwamba unaweza ukatamka mimi nitamka mzima kwa jina la Yesu, alafu ukalala usingizi mzito, wanaona unakufuru kwa sababu hujui, si ndio? Watanzania wengi wanaona hapa sasa unakufuru, huyu anakufuru Mungu, anajuaje ataamka? Lakini umepewa uwezo katika Yesu Kristo kutamka mambo. Ya? Huna pesa, unasema na hakika mimi nitapata pesa, mimi na hakika nitakuwa tajiri. Kwa jina la Yesu na hakika nitakuwa tajiri. Umepewa uwezo huo. Mtu wa kawaida ambaye hajapitia mafundisho haya akikusikia ukisema nina hakika nitakuwa tajiri, anakuona kwamba huyu anakufuru. You see? Kwa tunataka hii elimu ambayo imetoka iweze kumfikia kila Mtanzania. Kwa hivyo mimi nafikiri sina sababu ya kurudia vitu vingi ambavyo watu wamesema. Mwenzangu amesema, ni salesman mwenzangu, mwalimu amesema, wengine wamesema. Mimi nadhani tu moja kwa moja tuanze kufikiria tuwezeshe watu wapate huu uelewa, wapate hii habari njema. Na mimi labda nianze moja kwa moja, nafikiri tuanze tu moja kwa moja. Mimi nitachangia shilingi milioni 2 kuhakikisha hii huduma inaenda, na kama nitatakiwa, of course nitatakiwa kutoa kila mwezi, pia nitatoa kulinganisha na wakati huo utakuwa. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Mr. Nyaki ametuambia 2 million. Nadhani itakuwa iko kwenye rekodi yote tayari, eh? Sawa jamani. Milioni 2 kutoka kwa Mr. Nyaki. Naomba makofi tena mengine kwake. Lakini Eric, ulirudisha maiki kabla hujamaliza lako. Karibu.
Asante. Mimi nitachangia kiasi cha shilingi milioni 1 ili kazi iweze kusonga mbele.
Safi kabisa, milioni 1 kutoka kwa Eric. Lakini tunaye mwanamama. Wanawake ni jeshi na wanawake wanaweza. Na hapa alikuwa mwanamama mmoja. Haya, kazi kwako.
Asante sana MC. Piga kelele! Sikiliza nikuambie, mabadiliko yanaanza na wewe binafsi. Sema mabadiliko yanaanza na mimi. Haijalishi una hali gani, haijalishi unapita wapi, lakini mabadiliko lazima yatokee. Piga kelele wewe! Halo. Yesu alivyokuja, alikuja kwa makusudi. Na mimi kwa majina naitwa Madam Everlight Kapinga au Mrs. Mtenga. Na mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ninampa Mungu sifa na utukufu, heshima, ukuu na uweza ni wake, kwa maana pasipo yeye mimi leo nisingekuwa hapa. Mungu ana watu wengi na kila mmoja ana namna yake ya kuongea. Kwa hiyo usikwazike kwa namna ninavyoongea. Mimi ninaongea kama ifuatavyo. Nimekaa ndani ya wokovu miaka 20. Sema miaka 20. Mwalimu wakati anaongea amesema wakina mama sisi ni wahanga wakubwa, na kweli wakina mama ni wahanga wakubwa. Tumekaa tukiongopewa muda mrefu na matokeo hakuna. Nilikuwa na maswali mwaka 2020 ulivyoingia, nikamwambia Mungu, huu ni mwaka wangu wa 20, niko ndani ya wokovu, lakini mbona sioni vile ambavyo ninataka nione. Mwaka huu ninataka unitokee. Na niliangalia vitu viwili. Kuna kiasi fulani cha pesa huwa nakitaka ili niweze kutoa kama sadaka kanisani, na kuna kiasi fulani cha pesa huwa nakitaka ili niweze kusaidia wajane na watima na mabinti wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini nilikuwa sijafika kwenye kiwango kile. Vile vile nikiangalia kanisa, ninaona makanisa mengi washirika wamechoka, lakini wachungaji wameshaini. Halo? Chuma hicho. Unamwangalia mchungaji mpaka unashangaa, lakini ukiangalia mshirika mwingine anatoka pale hana nauli, lakini mchungaji gari analoendesha la milioni 300. Watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, tafakari zaidi, una washirika wa aina gani na wewe una maisha ya aina gani? Chuma hicho. Ni kawaida yangu nasema tusiogope, kwa sababu niko ndani ya ulinzi wa Yesu. Hapa nilipo malaika wamenizunguka, nani atanigusa? Nikawa na tafakari, namwambia Mungu, hiki ni kitu gani? Ukitoka kanisani watu wanakufuata wanakuomba nauli. Mchungaji ana protokoli yake, anaongozwa, washirika wanabaki wanaomba nauli. Nikasema Mungu, hiki ni nini? Ninataka Mungu nijue. Lakini ninamshukuru Mungu sana, nilikutana na dada yangu pale, rafiki yangu mpendwa Tina, naomba usimame. Huyu ndio aliyeniingiza mimi kuifahamu kweli hii. Alikuja nyumbani kwangu na alinikuta nimefunga, niko kwenye mfungo wa siku 40. Ninaombea nini? Ninaombea kuvunja laana za familia. Tabu kabisa. Sikiliza nikwambie, ukichunguza familia ya Yesu, yaani Yesu ndio angekuwa wa kwanza kuvunja laana. Ninawauliza leo hii, kwenye Biblia ni wapi imeonyesha Yesu amevunja laana? Chuma Kwa sababu mimi sio profeta, sio prophet, sio nabii, sio mwinjilisti. Mimi ni madam tu. Kwa hiyo mimi nakuambia. Sasa nikamwambia Tina, Tina akaniambia Eva, bado uko kwenye laana, wewe uko kwenye laana. Tina akaongea vitu fulani, alivyoongea na Mungu ashukuriwe alikuwa ameniletea hichi kitabu. Mimi kila nikijaribu nikaenda nikachukua mpaka daftari na muonesha vile nimefundishwa. Ananiambia Eva, hauko kwenye laana. Lakini Tina kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akawa mpole, akaniacha. Nilipomsindikiza nimerudi, nikakaa chini nikatafakari. Nikasema lazima Tina ana kitu anajua tofauti na nini ninachojua. Ni nini anachojua? Sasa mimi nina kawaida ya kujiuliza maswali. Wewe unaenda kanisani, unahubiriwa pale, ukitoka ukae chini ukatathmini. Pima. Mungu amesema sijaribuni roho hizi. Pima kitu alichosema mchungaji wako na neno. Sikae kijingajinga. Nikasema lazima kuna kitu anaelewa tofauti. Nikachukua kitabu nikaanza kusoma kitabu. Nikakutana na maandiko ambayo yakaanza safari yangu ya mabadiliko. Wapendwa, kweli kwenye makanisa matatizo yapo. Tukubali tusikatae. Na ndio maana walokole wako hivyo walivyo. Na wengine wameshindwa kuja hapa Slipway, hawana nauli, hawana hela za Uber. Nikakutana na kitu hiki ukurasa wa 82, mambo mawili ya kuwa nayo makini katika kusikia. Kwanza, unasikiliza vipi? Na la pili, unasikiliza nini? Nikasema sasa from today kanisani kwangu siendi. Siendi kwa Mwalimu Huruma Gadi, nitakaa chini nisome hiki kitabu. Ninasikiliza nini na ninasikiliza vipi? Maisha yako leo yako ulivyo ni vile unavyosikiliza na namna unavyosikiliza, na si tofauti. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini kwenye nafsi yako? MC, bado dakika ngapi? Niongezee mbili. Sasa basi nikaanza kusoma kitabu hiki. Nikasema kuanzia sasa sitaomba maombi yoyote. Nitakuwa na kila haya maneno ya huku mwisho. Nikaanza kufanya hivyo. Nikaja nikajikuta nimepata amani isiyo ya kawaida. Sema amani isiyo ya kawaida. Halo? Sio asubuhi na una amani, ikifika mchana una amani. Mchana una amani, ikifika usiku wakati wa kulala unaogopa giza. Nikasema aha, huyu ni mtu wa kumtafuta. Nikaanza kuingia kwenye YouTube. Sijaanza kwenda kanisani kwake. Nikaanza kuingia kwenye YouTube. Pekenyua pekenyua kwenye YouTube kumsikia, nikasema ni lazima nisikie sana ili nibadilike sana. Kukaa kwenye wokovu miaka 20 si mchezo. Alafu uje ubadilishwe kwa sekunde mbili wewe. Inataka nguvu ya ziada. Nikasema sasa nitakuwa sitoki ndani, nasikiliza namsikiliza Mwalimu Huruma Gadi kwenye YouTube, nasikiliza nasikiliza nasikiliza. Mwezi mzima nikasikiliza, nikasema sasa ngoja niende nikamsikilize live. Maana yake hawa wachungaji bwana, unaweza kukuta huko anaongea vizuri lakini huko kanisani kwake. Nikaenda. Nilivyoenda nikamuona live. Roho yangu ndani ikaniambia huko mahali sahihi kwa wakati sahihi. Piga kelele wewe. Jioni ya leo hutajutia kuwepo hapa. Na mimi sasa kwa kumalizia, kwa sababu mimi ni madam. Halo? Mimi natokea mkoa wa Ruvuma. Mimi na timu yangu, mimi niko na taasisi. Huko nje wanaita mkurugenzi. Wewe ukitaka kazi nifuate. Ukitaka kazi nifuate. Wewe nifuate. Kwa hiyo mimi na timu yangu tutakuwa tunadhamini kipindi katika mkoa wa Ruvuma mwaka mzima. Makofi hayajatosha wewe. Na leo kwa sababu inatafuta milioni 30, mimi binafsi nitatoa 200,000. Piga makofi.
Asante sana na Mungu awabariki. Usiogope na wewe kutoa ahadi yako. Usiangalie kazi yako, usiangalie biashara yako, muangalie Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Dunia, fedha, mali na dhahabu vyote ni vya kwake.
Chuma hicho. Jamani, tumesikia wenzetu jinsi walivyoguswa na jinsi gani ambavyo wameanza kulifanya hili. Basi naomba niwarejeshe sasa tukaketi, alafu ninaomba zile ushers tafadhali, naomba tusambaze zile pledge cards ambazo zitakuwa kila mmoja hakikisha anapata. Kama tumemsikia mwalimu akizungumza vizuri na yule mzungumzaji wa kwanza Clay Mwaifani, wamesema kwamba Champions for Change, hii ni movement, sawa? Ni watu ambao tumeamua kuleta mabadiliko. We are not champions of, we are champions for. Dada Maida. Kwa hiyo ni watu ambao tupo for. Kwa hiyo inawezekana hatuna muda kwa sisi kuyafanya haya au kuhakikisha kwamba kuna watu wanaweza kuyapata mabadiliko, lakini kutokana kutokuwa na muda tunaweza tukatoa chochote kile ambacho kinaweza kikamsupport mwalimu katika huduma yake anayoifanya. Mwalimu anaandika vitabu, mwalimu anafundisha kwenye vipindi kwenye redio, mwalimu anatamani aingie mpaka kwenye television sasa aanze kutoa mafundisho mle, licha ya kuwepo YouTube na mahali mengine na mahali pengine ambako yupo. Lakini gharama ambazo mwalimu anaingia hajawahi kuchangisha mtu for sure. Amekuwa akifanya hivi na ni kosti kubwa ambayo imeweza ameweza kuikaa yeye. Lakini kwa nini sisi tusiwe chachu ya mabadiliko tukamsapoti mwalimu? Anataraji kuprinti vitabu 100,000, jumlisha 100,000 times 20,000 tunapata karibia bilioni 20. Hivyo ni vitabu ambavyo anatarajia yeye kuviprinti viweze kuwafikia watu wale ambao hawana uwezo kama sisi ambavyo uwezo tunao. Lakini mwalimu anahitaji ku raise milioni 360 kwa ajili ya kuendesha vipindi at least kwenye redio zaidi ya 15 ambazo nchi nzima kuna watu ambao wanaweza kuwa wanasikia. Hizo ni target ambazo mwalimu anazo. Jamani, kama kuna mtu anahitaji kuleta mabadiliko kwa jamii, why tusimsupport? Nakosea? Mbona hapa panakuwaga pagumu? Kwa nini tusimsupport? Dada yetu Everite amesema yeye Songea tusio na wasiwasi. Mr. Nyaki ametuahidi milioni 2. Eric naye ametuahidi milioni 1. Lakini hivi vyote ni kwa ajili ya kumsupport mwalimu. Tusiwachoshe sana. Tunazo kadi ambazo zinasambaa humo na ushers wanazisambaza kila mmoja. Tunaomba hapa target yetu leo ni kuraise milioni 30 ambazo tarehe 1 Mei mwezi wa 5 mwalimu anaanza vipindi tena. Amekuwa akifundisha vipindi hivi kwa njia mbalimbali na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kufika. Tumsupport mwalimu, si ndio jamani? Wakina mama tupo? Wakina baba je? Haya, kadi zimeshagawiwa ushers? Tumeshagawa? Kila mmoja amepata kadi yake jamani? Kila mmoja amepata? Naomba tugawe kwa kila mmoja aweze kupata hiyo kadi na atatuandikia ahadi yake. Lengo ni milioni 30, tunataka tuzipate leo ili tuweze kuanza vipindi vyetu tena kwenye redio tarehe 1 Mei, kama sijakosea mwalimu, si ndio? Safi kabisa. Kama kadi zimegaiwa, nitaomba sasa tutakuwa na burudani nyingine kutoka kwa mtumishi wa Mungu Angel Magoti wakati tunajaza. Yaani Angel Magoti anakuimbia wakati wewe unaandika lifiga lako pale. Lengo milioni ngapi? Lengo milioni. Naomba dada Angel jiandae sasa kwa stage.
Sawa, kwa hiyo milioni 30 ambayo tuna raise hapa, hizo kadi kama ambavyo nilikuwa nasema, hii milioni 30 ambayo tunahitaji ndio hizo kadi. Lakini inawezekana wewe kama wewe iza unamiliki kituo cha redio, wewe kama wewe una connection na mtu ambaye anamiliki kituo cha redio, tunahitaji support yako. Unaweza kusema mimi bwana, donation yangu mimi itakuwa kuna ile hali na mali, si ndio? Lakini mimi nitakuconnect na mtu wa radio ambaye ni mdogo wangu, ambaye ni kakaangu, ambaye ni business partner wangu, na utakuwa unaendesha vipindi kwa muda wa mwaka mzima. Hizo tunaruhusu kabisa, na tutamuona pale madam mama mtumishi wa Mungu hapa Ive yuko wapi? Kwa wale ambao watahitaji kudhamini, aidha wana connection, wana vipindi, wana redio, wana television, wanaweza kusupport ile support au donation in kind, watamuona mtumishi wa Mungu pale. Lakini hapa leo tuna raise milioni 30. Unajua mtu akisikia milioni 30 anaiogopa, lakini hebu angalia tulivyo wengi na Mungu alituumba hapa na tumebadilika ufikiri, tunafanana kama Kristo, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wangapi washamaliza kuandika? Angel, kama uko tayari, karibu mtumishi wa Mungu. Paste rafiki Angel Dani Magoti. Tunaruhusiwa kuendelea kuandika na baada ya hapo tutazikusanya.
As the world looks upon me as I alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I have good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Najua mimi si tajiri na nguo zangu sio mpya, sina pesa nyingi sana, lakini nina Yesu. Hilo ndilo la muhimu, japo hawatatambua. Asante Bwana kwa mibaraka yako. Nina sehemu nzuri ya kuishi na kulala vizuri, chakula mezani kwangu na viatu miguuni. Umenipa uzima na familia nzuri. Asante Bwana kwa mibaraka yako. Umetupa uzima na So much, asante sana.
Huku tunaendelea kujaza hizo credit card.
Hallelujah, hallelujah. He has done so much to me, I cannot tell it all. Nareke lemo. If I heard 10,000 times, it still won't be enough. Hey, nareke lemo. Umetenda mengi kwangu, siwezi eleza yote. Hey, nakushukuru. Hata kwa lugha 10,000 bado haitatosha. Nakushukuru. Mungu aniponyaye, akiponya huponya kabisa. Nakushukuru. Ajuaye moyo wangu ni maji yanayoishi. Nakushukuru. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nikupe nini Mungu wangu, yeah. Sababu umetenda mengi kwangu. Na, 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 eh, na, rekele, na, rekele, mo, hey, ooh. Na, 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 eh, na, rekele, na, rekele, mo. Nakutukuza, nakusifu, nakushukuru. Hey. Nakutukuza, nakusifu, nakushukuru. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nikupe nini, Jehovah, sababu umetenda mengi kwangu. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nikupe nini, Mungu wangu, yeah. Sababu umetenda mengi kwangu. Tuimbe wote na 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 na, eh, na rekele, na rekele mo, na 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 na, hey, na rekele, woo. Hey, na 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 na, na na na, na rekele mo, hey. Hey, na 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 na, na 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 na, na rekele mo, na rekele mo.
Makofi mengi kwake. Jamani, simpige makofi tena. Angel Magoti tangu nimeanza kumfahamu hajawahi kuharibu.
Huyo ndo anaitwa Angel Daniel Magoti. Makofi mengi yaendelee kwake. Hizo pledge card tumeshaendelea kuandika. Wangapi wamemaliza kujaza? Tuna kwa mujibu wa Champions for Change, tuna miezi miwili ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha ahadi zetu, ili kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwalimu anaenda kuanza vipindi kwenye redio. Kwa hiyo tuna miezi miwili hiyo ya kukamilisha hiyo ambacho umekiahidi humo katika hiyo kadi yako. Lakini nitakuwa sijatenda haki na wala sitakuwa na heshima nyingi sana kama sitamkaribisha mhandisi wa kike ambaye namfahamu hapa mjini maarufu tu, dada mama yetu Maida Waziri. Karibu sana, na wewe tunakupa nafasi ya kuongea. Karibu, naomba makofi kwake. Nadhani wakina mama wanamfahamu sana sana sana. Kwa hiyo nilitegemea hapa watu watanyanyuka, mama mama, mama huyo, mama huyo, mama. Mmemwona akisema umri wake hapa mtabro, lakini kama miaka 18 vile.
Asante sana MC. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini nafurahi sana Mwalimu Huruma amesema ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, basi wote tutafaidika na elimu hii. Mimi ni Muislamu, lakini nashiriki sana kwenye ibada kama hizi kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Sikujiandaa kuzungumza, lakini nitaongea kwa maneno mazuri ambayo uliyaongea ukiwa hapa mbele. Kwa kweli wewe ni mwalimu, lakini pia ni kiongozi. Kazi kubwa ya kiongozi ni kuweza kuunganisha watu kwa pamoja. Umepewa mamlaka na kipaji na uwezo wa kuweza kutuunganisha, na ndio maana leo sisi tuko hapa. Lakini pia sisi ambao tupo tumeunganishwa na Mwalimu Huruma, tunahitaji kutumia kipaji chetu, uwezo wetu na nguvu tulizokuwa nazo kutekeleza malengo yetu, na ndio maana yeye ametuandikia kitabu hiki ili tujifunze, tuelimike na tuweze kuyatumia vipaji na elimu yetu tunayoipata kufikia kwenye malengo yetu. Naomba tumpongeze sana. Lakini pia amesema kwamba anapambana kuhakikisha elimu inatufikia sote, haijalishi Mkristo, haijalishi Muislamu. Mimi ninampongeza kwa hilo, kwa sababu wengine huwa wanabagua bagua. Kwa hiyo hongera sana. Ili kuweza kufikia watu wengi, hichi kitabu kinatakiwa kiingie sokoni. Naamini labda umeshakiingiza sokoni kwa sehemu, na kwa sababu nilishaletewa karatasi pale tayari nimeshaandika kitu ambacho nitatoa. Nafikiri sio lazima nikiseme watu wasikie, isipokuwa nasema nitashirikiana na Yvette, utakuja ili hichi kitabu kiingie kwenye bookshop za mjini hapa zaidi ya 5 ili kiweze kununuliwa. Uzuri kwamba na mimi ni mtunzi wa vitabu, kwa hiyo naelewa ni njia zipi tutumie ili hichi kitabu kiingie sokoni, ikiwezekana hapa ndani, lakini hata nje ya Tanzania. Mimi nashukuru sana, na tayari nimeshaandika pale, basi peji yangu itafika ndani ya muda huu ambao tumekusudia. Asanteni sana.
Makofi kwa injinia. Asante sana dada, mama, anti, mhandisi Maida Waziri. Lakini mbali na Maida Waziri, tunawatambua watu ambao wapo humu na kuna vitu vimewatokea na wao wanapenda sana kusapoti kutokana na njia moja au nyingine. Tunaye mtumishi wa Mungu mwingine hapa, naye alikutana na hiki kitabu, sawa, akapita akakutana na mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi, naye Anacho cha kusema hapa. Pastor Erin, karibu sana. Karibu, naomba makofi kwake, na yeye ni mjasiriamali huyu mzuri kabisa, yuko kwenye movement nyingi kabisa za kuhakikisha wakina mama wanasonga, na hapa inaonekana wakina mama ni jeshi kweli, na wanafanya kile ambacho kinastahili kufanya kwa ajili ya kumsapoti. Kila kwenye mafanikio ya mwanaume kuna yes, nguvu ya Yvette tumeiona hapa kwenye kuorganize hii kitu na kamati nzima kumsapoti baba, lakini wakina mama wanazidi kuimba. Piga makofi kwa Pastor Ellen. Ha, ha, ha.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kwanza kuwepo mahali hapa ni baraka tele, lakini zaidi namshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu. Mungu akuongezee neema. Unayo lakini uongezewe zaidi. Hatuwezi kukubariki lakini Mungu akubariki. Nimekutana na madam nikiwa mazoezini gym kwa mara ya kusikia habari ya kitabu hiki. Jambo la kwanza aliniambia jambo moja kwamba unaweza ukapungua kwa kukiri. Ni miezi kama 4 tumekutana na nilikuwa na kilo 145. Sasa hivi na kilo 107. Na baada ya kuniambia nilikaa nikapiga hesabu 270,000 zangu ninazolipa, nikaona zinaweza zikafanya kitu cha ziada zaidi ya hilo. Kwa hiyo naenda kwa muda wangu, lakini nikiwa na ukiri wa hali ya juu kiasi kwamba 8 months from now ukiniona nitakuwa na kilo 86. Lakini isitoshe katikati ya hali hiyo, kipindi hicho hicho wakati tunaandaa hii kitu, nadhani nilikuwa ni mmoja ya watu ambao walijitolea kuweza kuhakikisha tunakuwepo mahali hapa. Mimi baada ya wiki iliyofuata familia yangu yote tuliumwa na hii kitu tunaita corona, lakini ambayo ni hofu tu navyoifikiri. Mimi, mume wangu pamoja na watoto wote tuliumwa, lakini kwa kutumia nguvu ya ukiri nimemwona Mungu akifanya. Mimi nimekwambia kilo zangu, alafu mwenzangu yeye ni mara kidogo kama mimi. Kwa hiyo naweza kuona jinsi tulivyobarikiwa. Haleluya. Kwa hii hali ilivyokuja kwa kweli haikuwa ya kawaida. Lakini kwa nguvu za ukiri nilivyofika Aga Khan wakaniambia kwamba nahitaji kudeposit milioni 6 ili apewe oxygen. Nilibadilisha kauli na nikamwambia hatutakaa hapa, twende nyumbani. Yupo Mungu, na kweli nimemwona Mungu. Hatukushuhudii ili ufurahi, lakini tunakuonyesha nguvu alizonazo Mungu tunayemtumikia. Kwa unaposema jambo linawezekana, nimekwambia kilo 68 watu mmecheka, lakini kuna baadhi mtaniona hapa mjini na mtashangaa. Ninakiri asubuhi, mchana na jioni. Nimebadilisha fikra ya kufikiri kwamba labda ukiwaza sana, ukila sana, si nini. No, kila kitu kinawezekana. Zaidi ya yote tuko hapa kutafuta hela. Mimi ni mfanyabiashara, naamini katika na sitaki hizi za kupiga kelele alafu ndio ufanye. Amina. Mungu wetu ni tajiri, si ndio? Naamini kwamba kila mtu aliyoko hapa amebarikiwa kwa sababu nimemwona Mungu akibariki. Ninaomba mama, wafanyakazi wangu wote waweze kupata kwanza kitabu hiki. Kwa hiyo nitaomba nipate katoni 2 za kitabu hiki kwa ajili ya kiwandani kwangu. Because change begins with. So nikisema kwamba ni ahidi kimwendee mwingine wakati wanaonizunguka hajabadilika, bado sijafanya kitu. Kwa mimi wanaanzia nyumbani kwangu, lakini pia ni ahidi kwamba nina kipindi cha majadiliano katika baadhi ya vituo Top TV pamoja na ATN, nikiwa nakiendesha. Kila mchungaji anayekuwa na kipindi hiki lazima atahakikisha anapata kitabu hiki cha Nguvu ya Ukiri. Hivi hatufanyi ili kwa sababu tumefanya, lakini tunajua kwamba Kuna umuhimu mtu akafanya ufahamu, akapata ufahamu, akapata uelewa. Mwalimu, umesema kwamba asingekuwa Yesu ungekuwa wapi? Lakini na mimi niseme kwamba asingekuwa Yesu tungekuwa wapi? We mwenyewe jiulize hapo ulipo, unayoyapitia na ulioyapitia, afu mshangae Yesu ametoka bila sababu, amekuokoa wewe. MC, Mungu akubariki. Sijaja kuhubiri, tumekuja kutoa pesa. Amen. Mungu awabariki sana. Pia kwenye kadi yangu nimeandika pledge yangu itafika. Mungu awabariki.
Asante sana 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 mtumishi wa Mungu huyu Pastor Helen. Mmemwona alikuwa na kilo 140. Mimi ni shahidi, namfahamu kabisa vizuri sana tangia 2008 nadhani. Kwa hiyo alikuwa kweli na kilo 140 na jumlisha ile mifuko ya simenti inakuwa kama 9 sijui mingapi. Kwa hiyo kupitia ukili wake alipokutana na mama pale, karibu. Alipokutana na mama pale amepungua, amebaki na kilo 100 na, lakini tunaamini ataendelea kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Tumepata kile ambacho mwalimu amesema. Fikiri kama nani? Kama Kristo na utende kama Kristo. Lakini tumekusanya zile kadi zimepita kwa kila mmoja wetu humu ndani. Bwana mahesabu akapiga mahesabu yake akajumlisha. Kujumlisha na zile ambazo pledge zilitoka hapa na wale waheshimiwa watatu. Lengo letu lilikuwa ni milioni 30 kwa siku ya leo. Lakini tumeweza kupata milioni 9,915,000. Tuna deficit ya milioni 21 kama na kadhaa hivi. Tunafanyeje? Tunaondoka? Tunaondoka, tunakubali kushindwa? Tunakubali kushindwa jamani? Tunafanyaje? Mwalimu anaingia mwezi wa 5, anaingia darasani, anaanza kufundisha. Mwalimu anasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape pendekezo dogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda umekwenda, kazi mlioifanya ni kubwa, ni njema. Nitoe ushauri mmoja. Unaonaje ukienda ukawa balozi mzuri? Una ndugu, una jamaa, una rafiki, ukamshirikisha, ukamweleza kile ulichokisikia, ulichokiona, alafu ukawa mwaminifu kwa Bwana, ukamwelekeza, tukapata hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusikae sana, sio? Amina. Sasa nikukumbushe kitu kimoja. Ukisoma Ayubu 22 mstari wa 28 kwenye Biblia Habari Njema, anasema hivi: chochote utakachokusudia kitafanikiwa, na Bwana atakuangazia njia zako. Bahati mbaya wengi wenu leo mmetoa kwa kuangalia hali yenu mlionayo, sio kwa kile ambacho mnasikia kwenye moyo. Tabasamu. Na ni kwa sababu hamjafundishwa vizuri. Ungeamua kwa kusikiliza kwenye moyo, hicho kiasi kisikutishe, kitapatikana. Kwa ngoja niombe kwa ajili yenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudhuria. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye kwa moyo wake ameona umuhimu wa watu wengine kufikiwa na habari njema. Nami naamini kila mmoja alivyoamua katika moyo wake ni kwa sababu umemwezesha. Ninaomba neema ikae juu yao, neema ya kuwafanikisha katika hicho ambacho wamekiamua, lakini zaidi ya yote neema yako itembee pamoja nao ili waweze kuwafikia na wengine, na watakapenda kuzungumza nao umuhimu wa kuchangia na kupeleka injili kwa njia ya redio iweze kuonekana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Asante. Basi naomba makofi mengine kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Huruma Gadi. Amekwisha tubariki, hatuna haja ya kuanza kuwazawaza, tunaamini tutayapata. Naomba sasa nimkaribishe tena msemaji wa mwisho ambaye atakwenda kutufungia kabisa na kutuaga hapa. Huyu si mwingine bali ni Yvette Huruma Gadi. Karibu mama, ili uweze kusema kila ambacho utatuambia, alafu tutakwenda kumaliza kwa mujibu wa ratiba yetu. Karibu sana, naomba makofi mengi kwa
Habarini za jioni. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha zoezi hili. Napenda kuwashukuru wote mliofika jioni ya leo. Nimefarijika sana kwa kutoa muda wenu kuja kujumuika pamoja nasi. Mengi yamekwisha zungumzwa, naamini mumeelewa maana ya Champions for Change, ambao jioni ya leo tulianza tukiwa wachache na jioni ya leo tumekuwa wengi zaidi. Na ninaamini kwamba tuko pamoja katika kupeleka Injili. Mimi ninaweza nikatoa ushuhuda wangu, na hisi wengi mmeshasikia, lakini mimi ni mwanafunzi wake wa kwanza wa Mwalimu Huruma Gadi. Nilikuwa na changamoto ya uzazi. Nimezunguka mahospitali na hisi hamna gaino wa Dar es Salaam ambao sikumuona. Nimeenda makanisa mengi sana, nikaambiwa siwezi kuzaa tena. Kipindi hicho nilikuwa na mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa natafuta mtoto wa pili. Miaka 10 baadaye mume wangu ndo akawa mwanafunzi, akawa mwalimu wangu, akanifundisha Biblia, akanifundisha jinsi ya kuomba. Nikapata maarifa na ufahamu. Akaniambia, this is how you should pray. Hivi ndivyo Bwana Yesu alifanya msalabani kwa ajili yako. Huna haja ya kuhangaika. As simple as that. Nikaanza kujiombea mwenyewe, nikakiri, kwa sababu aliniambia Mungu anataka mwanamke, alituumba sisi tuongezeke. Alisema nendeni mkazae mkaongezeke. So na wewe ni mwanamke na unatakiwa uongezeke. Akaniuliza jambo moja, akaniambia hivi unadhani Yvette kwamba huko mboga za wanyama wanamuomba Mungu ili wazae? Nikamwambia hapana. So kwa nini wewe unamuomba Mungu uzae wakati everything to give birth you have it? Nikasema okay, yeah, kweli kabisa. Akaniambia ni kwa sababu umefundishwa kwa muda mrefu habari ambazo sizo sahihi. Kwa hiyo ninaamini kwamba jioni ya leo wote katika mioyo yetu tutaenda kushirikiana na Mwalimu Huruma Gadi ili tuweze kupeleka hizi habari njema. Nina wapendwa wengine na wafahamu. Tulikuwa wote katika hayo makanisa, mara tunahama tuko kanisa hili, kesho tuko hili, na bado wanatafuta watoto na hawajafanikiwa, lakini wanakosa uthubutu wa kufanya maamuzi kwa sababu hawajaweza kukutana na Mwalimu Huruma Gadi kama nilivyokutana naye. Kwa naamini kama tukiwa ni timu kubwa ambao tunamwezesha kupeleka Injili, tutakuwa tumefanya jambo ambalo linamfurahisha Mungu. Basi ningependa kukaribisha wanakamati wenzangu, ma Champions for Change ambao tulikuwa pamoja wakati tunaandaa shughuli hii, waje mbele hapa. Pastor Helen, karibu, karibu kaka Victor, karibu Clay, karibu Tina, karibu Everlight, karibu Success.
jamani, tuwapigie makofi kamati namna hiyo, wanakamati hao.
Hii ndio kamati yetu ya maandalizi ambao wamefanikisha zoezi hili la jioni ya leo. Nawashukuru sana kwa kukubali kuungana na mimi. Naamini kwamba tutaendelea pamoja. Mwenyekiti. Okay, mwenyekiti wetu hakuweza kufika jioni ya leo kwa sababu za kazi, lakini ana mwakilishi wake. Lewis, nakuomba tafadhali. Basi kama mnavyotuona tuko wangapi leo? Tuko
4, 8, tuko 8, na nyinyi wote hapa mjijumuishe pamoja nasi ili tufanye kazi ya Injili kuwa rahisi, tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asanteni sana sana sana, na Mungu awabariki. Wakati mkiwa mnatoka, tumeandaa vipeperushi. Hivi vipeperushi tunaomba muondoke navyo, mtaweza kuenda kushare na marafiki zenu. Vinaonyesha ni njia mbalimbali ambazo mnaweza kushirikiana na Mwalimu Huruma Gadi. Asanteni sana.
Asante kamati namna hiyo. Naomba tuwashangilie wakati wakishuka. Shangilia kwa ajili yao kabisa.
Kwa majina naitwa Yvette Gadi. Niliwahi kuwa na changamoto ya uzazi hadi madaktari wakasema kwamba siwezi kuzaa tena. Lakini nilipogundua uwezo wa Mungu ulio ndani mwangu kwamba ninaweza kuumba, nikaanza kubadilisha usemi. Nikawa najisemea asubuhi, mchana na jioni, mimi ni mama wa watoto wengi. Na kweli leo hii mimi ni mama wa watoto wengi. Kupitia kitabu hiki utajifunza mambo mengi, ni jinsi gani utumie maneno yako kubadilisha mazingira yako ili upate lile tunda ambalo unataka kuliona. Utajifunza unapaswa kuongea nini juu ya ndoa yako. Utajifunza unapaswa kuongea nini juu ya uzao wako. Karibu sana ujipatie nakala yako. Ni shilingi 20,000 tu, lakini ninakuhakikishia rafiki, hutojuta.
Zetu mtazipataje? Kwa hiyo tutafanya kazi ya kuwatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona simu ya mwenyekiti, jamani, usiache kupokea. Tunaomba tupokee tu simu. Sawa eh? Tumeelewana? Tusiache kupokea.
The most selfish thing you can do in this world is help someone else. Why is it selfish? Because the gratification, the goodness that comes to you, the good feeling that I get from helping others, nothing's better than that. Not jewelry, not big house I have, not the cars, but it's the joy. That's where the joy is, in helping others. That's where the success is. Whatever it is you want to do, that thing that you want to do to help others and to grow and to make money, that desire, that itch, that's God's proof to you, sent beforehand already to indicate that it's yours. And anything you want good, you can have. So claim it. Work hard to get it. When you get it, reach back. Pull someone else up. Each one, teach one. Don't just aspire to make a living. Aspire to make a difference.